Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua zilizochukua ni kama ifuatavyo. Tumeelekeza mafundi kuzingatia saizi ya tofali kujenga tofali zinazofanana kujenga jengo moja. Mbili, mafundi wameelekezwa kuweka ujazo wa mota mzuri kwa sababu anatumia matofali yenye ukubwa unaolingana. Tatu, tumeongeza matofali 18,000 kwa ajili ya kuendeleza na ujenzi wa mradi. Nne, kufunga mashine ya umeme ya kufyatua matofali hapa kwenye eneo la ujenzi wa mradi utachangia kuongeza kasi ya ujenzi. Pamoja na kufunga mashine, tulitangaza matofali 20,000. Tayari tumepata wazabuni wawili ambao anaitwa Bainet pamoja na Bwana Chiduo. Tayari Bainet ameanza kutuletea, ametuletea tofali 2,000. Yeye Bainet amesema anaanza kutuletea kesho. 12, manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya faida za mradi huu ni kuongeza nafasi za udahili wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza na kidato cha tano kwa wanafunzi ambao wamefaulu mtihani wa darasa la saba na kidato cha nne, lakini wangekosa kupata nafasi ya kuendelea na masomo kwenye shule za umma. Mbili, kuweka usawa kati ya wanafunzi wa kiume na wa kike kwa nafasi za bweni. Tatu, ujenzi wa nyumba pacha za walimu na zingine ambazo sio pacha utasaidia kuongeza ulinzi shuleni na kupunguza adha kwa watumishi ya kutembea umbali mrefu kwenda kazini.
Na hili nalishangaa, na bodi ya shule ilikemea zoezi hili kwa swala la bati, kwa sababu hapa inaonekana bodi iliidhinisha fedha kwenye mtasari huu wa hizi hela za bati.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mimi silitambui, bodi haikuidhinisha.
Bodi haikuidhinisha, lakini pesa ililipwa.
Nashangaa yani hata tukiita kikao cha bodi, mkurugenzi alikudanganya.
Mm.
Hakuna kikao cha bodi kilichoidhinisha swala la bati. Hili silikubali, na aliyeidhinisha hizo fedha atazibeba mwenyewe, kama jinsi watu wa TAMISEMI walinipa tahadhari.
Mm.
Mheshimiwa diwani, mradi umekuja kwako, ni lazima usimamie.
Mm. Mm.
Baada ya kuona zoezi hili, nadhani bodi wamekuwa kila siku wakiuliza hizi pesa za bati ziko wapi? Ni nani aliyeidhinisha? Kwa mpaka sasa hivi bodi haitambui aliyeidhinisha hizi pesa za bati, ataubeba mzigo mwenyewe.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kukubaliana bodi haijaidhinisha hizi fedha.
Ni nani? Zimeidhinishwaje bila bodi? Mwalimu, wewe si ndio katibu wa bodi?
Na mkurugenzi alipokuja akikaimu kangu alisema kila jambo diwani alifahamu. Haiwezekani mimi mwenye kata nisielewe swala la bati. Kwa hali kama hiyo, mkuu wa mkoa imelazimika niongee, kwa sababu bodi sijikaadhimiwa, ikaadhibiwa, mkurugenzi akamdanganya kuidhinisha kitu ambacho hakipo. Kwa hali kama hiyo, mimi naomba hizo bati zije mara moja, kwa sababu wamedanganya, wamedanganya bodi, wamedanganya mkurugenzi, wamekudanganya wewe, wamedanganya DC. Na mimi katika maisha yangu huwa sihitaji unafiki. Hii shule ni mali ya wananchi. Kama shule ni mali ya wananchi, huwezi ukaidhinisha pesa peke yako. Hii nimelisikia linatukuta tukuta, na baada ya hapo imeonekana sasa mzigo huu unaweza ukaikabili bodi ya shule.
Mhm.
Na mimi sikubaliani bodi ya shule kabili. Kama kuna mtu mtasari yule aliandika kuibebesha bodi, anatakiwa wajibike yeye. Na ule mtasari ambao umeonyesha wazi kwamba bodi iliidhinisha pale, tunaomba yale majina yaje ili tumwajibishe mtu aliandika majina hayo.
Mm.
Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, sikubaliana na zoezi.
Kwa hiyo bodi haikukaa.
Bodi haikukaa. Kama kuna bodi ilikaa, wanajua waliokaa.
Nataka hii sauti itembee Tanzania nzima kwamba huyu mtu anaye au kampuni au sijui nani inayoitwa Resa Roofers, masaa 72 tu kuanzia sasa hivi. Natoa masaa 72, nataka mabati aliyoingia mkataba na halmashauri ya manispaa yawe yamefika kwenye manispaa hii ya Mpanda. Masaa 72 popote alipo Tanzania au hata kama yuko nje ya Tanzania, mkataba aliyoingia na halmashauri wa kusupply mabati hayo zaidi ya 4,000 na mpaka sasa hivi hajasupply na hatujui sababu yoyote inayofanya asisupply, na hatutakubaliana na sababu yoyote. Kinachotakiwa, fedha ameshalipwa. Kinachotakiwa ndani ya masaa 72 mabati ambayo ameingia mkataba na halmashauri yafike kwenye halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa ajili ya mradi huu. Na kama itashindikana mabati hayo kufikishwa katika muda huo, vyombo vya dola mko wapi? RPC upo? TAKUKURU upo? Na wengine. Nataka hii kazi muifanye. Mtafuteni kokote alipo aje alete mabati yanayotakiwa kuletwa hapa. Kama hana mabati arudishe fedha milioni 198 plus.
Zirejee kwenye akaunti ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kuja kufanya kazi iliyokusudiwa. Nasema tena, hii sauti ifike kila mahali kunakowezekana kufika, ili imfikie huyu ninayemtaja hapa kwa jina la kampuni inayoitwa Resa Roofers. Masaa 72 tunataka mabati yawe yamefika hapa. Na endapo itashindikana masaa 72 kufikisha mabati hapa, na viagiza vyombo vya dola, fanyeni kazi yenu ya kumlazimisha alete mabati ambayo ameingia mkataba na halmashauri. Tumeelewana? Lakini swala lingine, TAKUKURU chunguza masuala ya utaratibu. Jambo la kwanza, tuokoe fedha ya serikali, mabati yapatikane. Jambo la pili, chunguza taratibu gani zimetumika katika kuidhinisha fedha, kwa sababu katika utaratibu wa kawaida wa manunuzi, anaye supply au anayeleta vifaa vya aina yoyote kwenye mradi wa serikali au kwenye ofisi ya serikali anapaswa apewe document, asupply kwanza, halafu ndio aweze kulipwa. Au inawezekana kulingana na mkataba wake na masharti yaliyowekwa, huenda analipwa malipo ya awali, alafu akimaliza kuleta au kusupply jambo alilokubaliana na halmashauri kwenye mkataba, anamaliziwa malipo yake. Kwenye jambo hili inashangaza sana kuona kwamba amelipwa malipo 100% mwanzoni kabla hajasupply kifaa hata hiki hata kimoja. Kwa hiyo lazima tufanye uchunguzi kupitia TAKUKURU. Uniletee taarifa ya haraka, ni kwa nini hizi taratibu zimekiukwa kwa mtu huyu, na ni nani hasa wamekiuka taratibu hizo, na ni taratibu gani, ili tuweze kuchukua pia hatua, iwe fundisho kwa wale wote ambao hawataki kufuata taratibu za serikali. Na hapa tunachotetea ni fedha. Mradi huu unapaswa uishe by mwezi wa 4. Mpaka saizi mwezi wa kwanza tarehe 22 vifaa hivyo havijafika. Bati 4,000 zisipofika, maanake mradi huu umeshaathirika. Na kama mradi huu ukiathirika, maana yake ni kwamba hapa watakaowajibika na jambo hili ni wengi. Baada ya taarifa ya TAKUKURU, naomba ulete hiyo taarifa ndani ya siku 3 ili tuweze kujua kwa nini hizi taratibu zimekiuka. Jamani, yeyote aliyeshiriki kwenye hili na anamjua huyo mtu aliyempa hiyo tenda na anajua mahali alipo, mtakeni alete hizo bati, itakuwa ndo salama yenu. Vinginevyo bati zisipofika hapa na endapo mnajua kinachoendelea, hamna mtu atakayebaki salama kwa wale wote wanaohusika na jambo hili. Mmenielewa? Lakini jambo lingine, nimetoa maelekezo ya jumla hapa. Yale majengo ambayo hayahitaji curing ya muda mrefu, jipangeni vizuri wahandisi kuhakikisha kwamba by mwezi wa 4 majengo yote hapa yawe yamekamilika. Ukiacha majengo machache kama vile bwalo na majengo mengine ambayo wataalamu wameshauri hapa kwamba hayo ni lazima yaende muda mrefu kidogo kwa sababu ya taratibu zake za ujenzi na kuzingatia ubora wa mradi huo. Kwa hiyo hilo nalo nizingatie na muweke mpango kazi utakaohakikisha kwamba vifaa vyote vinapatikana site muda wote na kusiwe na ucheleweshaji wa aina yoyote.